Bro, kuna kitu naficha. Mbona hutaki aingie kwa nyumba?
Unajua ni aje? Si ngoja kidogo nivae nguo. Nilikuwa nilala hapo chini, hata mimi nilikuwa nataka kusurprise.
Hapana.
Si unajua sasa hivi ni month.
Hapana, nimechoka. Acha kwanza acha kwanza niingie kwa nyumba, nimechoka.
Sikiza. Sikiza kwanza, sikiza kwanza. Tunaanza niko uchi. Sasa una record.
Uchi wapi? Si uko na towel?
Niko uchi. Sasa hebu kwanza huyu jamaa mwambie atoke hapa. Mmekuja naye kufanya nini?
Sina kwambia nitakuelezea nikishaka. Acha kwanza niingie kwa nyumba.
Mimi sina ubaya bro, lakini sina ubaya na wewe.
Sometimes hapana, una ubaya aje? Sasa unajua mimi ninaoga alafu unanishtukia.
Ama kuna kitu unanificha?
Babe, sikufichangi kitu. Si niko
Na si uache niingie kwanza kwa nyumba alafu nikuelezee.
si mbona acha kushika mlango. Beta isheki.
Ndio maana nakwambia ni surprise.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Wangai Ondieki Kenya. For those who come in for the first manze, naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So manze, last time tumekuwa na nyinyi, mliona vile tulifanya kazi. So leo niko hapa na fan wetu hapa, so amekuwa akinitafuta sana. Alisema kuna vile anataka tuandamane na yeye, tuende tusalimie mtu mahali, tuende kuvisit mtu mahali. And before tuende into nafsi kwanza, wacha kwanza tujue kila mtu akwaje. So uko vipi?
Mi niko poa.
Uh-huh.
Eh, kabisa.
Uko fine kabisa eh? Eh.
Eh.
Ningeomba sana uambie audience jina yako ni gani, alafu unataka tufanye vipi?
Mi naitwa Shaz. Nimekuwa nikikutafuta sana YouTube. Leo nimekupata. So leo nilikuwa nataka twende hivyo ni surprise mtu wangu.
Nimepatikana, huh?
Juu nimekuwa nikifanya kazi Mombasa for 6 months sijamuona. So leo ndo nimepata leave. Nimeona nikuje hivi, nimsurprise, nione venye ako.
So nikuulize, umekaa Mombasa 6 months, kwani hauogopi wewe?
Naogopa nini? Kama job imekuwa hivyo imekuwa hivyo, hatuwezi badilisha.
So uogopi kama anaweza kuwa na kucheza ama unamwamini tu kabisa?
Namwamini. Eh.
Ni vizuri. So umekuwa mkidate na yeye for how long?
One year. Saa hii imefika one year. Eh.
So mapenzi yenyu imesukuma kama 1 year hivi?
Eh.
So haujaiona maybe red flag, so unaona ni jamaa mpoa sana.
Kama kuna red flags, sasa sijui kama kuna red flag juu sana sana sikaangi na yeye. Lakini kama iko, mi sijui.
Na mulipatana yeye wapi?
Tulipatana na yeye huku tu mtaa. Eh. Hii Nairobi.
Oh. Oh, mulipatana Nairobi, so muka exchange numbers hivyo hivyo ndo mkaanza kudate na yeye.
Eh.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye anafanya kazi ya accounting. Eh.
So uko sure tukienda sahii kwa nyumba tunaweza mpata ama tunaweza fika alafu tupate hayuko?
Leo anakuanga leave. Eh. Leo ako free, ako kwa nyumba.
Oh, sasa uko sure
Like ajui na msurprise, lakini niko sure leo ako kwa nyumba. Leo anakuanga.
Oh, sasa ulikuwa unataka kumsurprise kama hujamwambia kama unakuja?
Ah, sijamwambia. Eh.
Okay, ni sawa. So unajua mi nimetokea, ulikuwa umenitafuta sana ukaniambia oh, Ondieki kuja fanya hivi na hivi, so nimetokea. So si ni vizuri?
Eh.
Si hata wewe ufurahie vile wengine wanafurahia tu tukiwafanyia kazi.
Eh, kama fan wako.
So kutoka hapa tunaenda aje? Sababu unajua mi sielewi unakaa wapi. Kutoka hapa tunaenda aje?
Nakaa tu across the side of the flyover. Eh.
Oh, so tupande.
Si mbali kutoka hapa.
Okay. So tupande hivi tupite hivyo.
Eh.
Okay, so director naomba ukati kidogo sababu unajua hii Nairobi movement ni mingi sana alafu wakora ni wengi. Leo sikubeba security. So wacha tupite hivi. Naomba ukati kwanza tupite hivi ndo nini. Peace. Sasa na nyumba ni gani?
325.
Oh, nyumba ni 325. Kwenda hapa ama kwenda hapa juu?
Kupanda juu.
Kwenda hivi? Oh, sawa. Wacha tu. Oh, basement ndio hii.
Eh, tumefika ndo hapa.
Oh, hapa naona ya 325. Hii ndio nyumba yako?
Eh.
Angalia kama imefunguliwa hako kweli.
I think hapo. Hata ni kama imefunguliwa.
Eh, hiyo mlango imefunguliwa, naona hata light ziko on. Na si hata shangaa ulizi hao ni akina nani wamekuja hapa. Ndio huyo ametokea.
Surprise.
Mbona anarudi?
Yes.
Mambo.
Oh, hebu nishikie hapa hata kwanza nimechoka.
Si kidogo tu sasa nilikuwa naoga naenda hapo chini kidogo. Na mbona unakuja kama umerekod?
Hiyo nitakuelezea baadaye nikishakaa.
Na huyu ni nani?
Si nitakuelezea baadaye. Sio kwanza niingie kwa nyumba. Nimechoka.
Shida yako ni nini wewe? Sasa kwani upige hata simu?
Sasa kama nilikuwa nataka kukusurprise.
Sasa nini umenisurprise nayo?
Hebu kwanza nitoe viatu.
Ngoja babe kwanza unajua ni aje? Si ngoja kidogo nivae nguo. Nilikuwa naenda hapo chini hata mimi nilikuwa nataka kusurprise.
Hapana.
Si unajua sasa ni end month.
Hapana, nimechoka. Acha kwanza acha kwanza niingie kwa nyumba.
Sikiza.
Nimechoka.
Sikiza kwanza, sikiza kwanza. Tunaona hata niko uji. Sasa una record.
Uko uchi wapi? Si uko na towel?
Ah, niko uji. Sasa hebu kwanza huyu jamaa mwambie atoke hapa. Mmekuja naye kufanya nini?
Sina kwambia nitakuelezea nikishakaa. Siwache kwanza niingie kwa nyumba.
Mimi sina ubaya bro, lakini sina ubaya na wewe.
Sometimes. Hapana, una ubaya aje? Sasa unajua mimi ninaoga alafu unanishtukia.
Ama kuna kitu unanificha?
Babe, sikufichangi kitu. Si niko
Na si uache niingie kwanza kwa nyumba alafu nikuelezee.
si mbona acha kushika mlango.
Ndio maana nakwambia ni surprise.
Bedhe icheki. Sasa surprise imeshafika, tulia kidogo basi nivae.
Sasa nisimame hapa nje?
Eh, kidogo tu.
Hauko serious.
Kidogo tu babe.
Ah ah.
Si unanitrust?
Na si hapa ni kwake bro, ama hapa si kwake?
Ni kwake, lakini si alikuwa ameniambia ameenda job. Ametoka morning. Alikuwa ameenda job. So amerudi saa hii, mimi niko nashangaa ni aje hajafika job. Naona amekuja na surprise. Hata
Na si hamjakutana naye for 6 months, amekuambia anakuja kukusurprise.
basi hapa. Babe.
Aha.
Okay. Ulikuwa umeniambia unaenda si job. Kwani ulikuwa una travel kutoka job kuja huku?
Si ndio maana nimekuambia ni surprise. Sasa ningekuwa nishaingia nikakaa nikapumzika nikakuelezea kila kitu na hutaki nikiingia, ama kuna kitu unanificha?
Hakuna kitu nakuficha.
Na si
Sasa wache tuingie, hata mimi nimechoka miguu by the way.
Sasa ngoja, mnaingia wapi?
wacha ingie kwa nyumba bro, amechoka tu.
Si wache usitoe viatu.
Si kwa nyumba yangu. Yeah?
Na si hapo ni kwake bro.
Tulia basi. Tulia basi ni
Hakuna cha kutulia hapa. Nimechoka.
babe, look at, si ungoje kwanza, unajua.
Siwache nikae tu alafu nikuelezee kila kitu.
Kwanza huyu jamaa msiingie na yeye basi. Tulia kwanza. Unaona?
Mbona asiingie na ni mgeni wangu?
Bro, kuna kitu naficha. Mbona hutaki aingie kwa nyumba?
Kwani tuko wangapi?
Ah, mi sina shida na mtu wako hapa.
Mbona mnarekodi?
Na ningekuwa mtu wake ningekuja na yeye kweli penye huko. Kurekodi si mbaya, si hakuna kitu naficha lakini.
Mnaweza kuwa mnataka kuniblank alafu mnakuja na mtu wako alafu mnataka kunipanga eh?
Aje sasa, aje sasa.
Sasa mbona hujanipigia simu? Simu uliuza?
Aa, sikuuza.
Imepotea.
Kwani si nimekuambia ni surprise ndo maana nataka kuingia nikuelezee kila kitu.
Surprise gani unakuja bila kupiga simu?
Kwani ni vibaya kukupea surprise?
Simeanza kuruka siku hizi.
Hatujaonana for 6 months.
Si umenipigia simu morning tumeongea.
Hebu.
Kwani kuna ubaya akikuja kwako lakini bro?
Si ungoje kwanza. Sasa wewe unaingia wapi?
Wacha tu aingie kwa nyumba.
Acha nipumzike alafu nikuelezee kila kitu. By the way nimechoka.
Nimeoga kwa nyumba maji imejaa chini kila mahali.
Si ni bibi yako atakupanguzia tu.
Hapana, sasa mtapangusa na yeye.
Sasa bro, lakini kuna kitu naficha kwa hiyo nyumba, mbona hutaki aingie?
Ah, kuna huyu anaharibu business.
Business gani?
Unakuja unaanza kuingia wenyewe sasa unajua ile nyumba.
Kwa wenyewe na ni kwangu.
Ah, unajua maji imemwagika chini in fact, aje nipanguse basi niingie.
Ah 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 ah. Hebu niingie kwa nyumba.
Tulia tu dakika moja, tulia tu dakika moja nivae shati.
Hebu niingie kwa ah ah.
Dakika moja.